Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ukusanyaji wa taarifa za leseni na vibali vya kuuza mazao nje ya nchi kwa mazao 36, na mfumo huu kwa sasa hivi umekamilika. Vibali takriban 30 tayari vimeshatolewa kwa Tanzania bara na vibali 6 vimetolewa Zanzibar. Taasisi takriban 20 zimeshirikishwa, na hapa ni pamoja na bodi mbalimbali za mazao ambazo wengi mnazijua, ikiwemo bodi ya kahawa, bodi ya korosho, bodi ya chai, bodi ya tumbaku, ya mkonge na bodi mbalimbali ambazo zimekuwa zinatuongoza katika kupata taarifa mbalimbali. Baada ya uzinduzi wa leo, tutapata fursa ya kuanza utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi huu unaolenga kuondoa ukiritimba na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara, na inakwenda sambamba na utekelezaji wa blueprint. Aidha, tutajikita zaidi kuhakikisha wananchi wanafahamu mfumo huu kwa kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba na kujengea uwezo watumishi waweze kusimamia mfumo huu ipasavyo.
Kuweza kuona namna ambavyo tunaweza kufacilitate, kusaidia ufanyaji wa biashara ndani ya nchi, kupunguza pia na vikwazo. Kwa hiyo kwa uzinduzi huu tunafurahi sana kuwa sehemu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na TanTrade chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na hongera nyingi sana kwako Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade, na pia shukrani kwa UNCTAD. UNCTAD walikuwa ni partners wetu katika kusupport utayarishaji na uzinduzi huu wa huu mfumo. Mimi niko hapa kusema machache sana. Kwanza ni hongera sana, lakini pia kusisitiza utayari wetu kama Trademark East Africa kuendelea kusupport zile stage zinazofuata za mbele, ambayo amesema pia mwenzangu aliyenitangulia, ile simplification process. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na TanTrade kuona uwezekano wa huu mfumo kuendelea kufanya kazi, kuleta ule uelewa kwa watumiaji wote wa mfumo. Kwa sisi tuko hapa kuweza kuweka huo muhuri kwamba tuko tayari kufanya kazi na kuendelea kusupport serikali ya Tanzania.
Kwenye biashara, kitu kikubwa na muhimu zaidi ni upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, ili mfanyabiashara aweze kufanya maamuzi yenye tija. Hata hivyo, ili taarifa iwe yenye manufaa, inapaswa kukusanywa na kuchambuliwa kwa uangalifu kisha kusambazwa kwa wadau kwa njia inayolingana na mahitaji yao na kwa wakati uliopo. Mfumo huu nitakaozindua hivi punde unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya biashara nchini. Vile vile utaongeza uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma na kumfanya mfanyabiashara kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya kuomba leseni ama kibali kwa ajili ya biashara yake. Vile vile nimeelezwa kuwa baada ya uzinduzi wa mfumo huu, hatua inayofuata ni utekelezaji wa awamu ya pili ambayo itajikita katika kuondoa ukiritimba, yani bureaucracy, katika mchakato wa uanzishaji na ufanyaji wa biashara. Hatua hii pia itahusisha urazinishaji wa sheria na kanuni mbalimbali za ufanyaji na uwezeshaji biashara, yani harmonizations of laws and regulations. Na mwisho, kushirikiana na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuboresha mazingira na kurahisisha mazingira ya biashara katika ukanda wetu. Niziombe taasisi za umma na sekta binafsi zinapofanya mabadiliko ya taratibu zinazohusisha taratibu za ufanyaji biashara, yani changes in procedures, ikiwemo utoaji wa vibali na leseni za usafirishaji bidhaa nje ya nchi, kuitaarifu TanTrade mapema ili iboreshe taarifa husika kwenye mfumo. Aidha, taasisi ambazo hazijaunganishwa bado na mifumo yao na mfumo huu wa taarifa za biashara zifanye hivyo haraka iwezekanavyo ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa hizo kwa wakati kwa wadau wa biashara ndani na nje ya nchi.